Unapaswa kufahamu kuwa yapo makundi 12 ya nyota na kila kundi hubeba nguvu ya mtu aliyezaliwa chini ya nyota hizo. Kupitia nyota utajua siku yako ya bahati, utamjua mpenzi wako sahihi, manukato gani yanayokufaa, kipaji chako ni kipi, mambo ya kujiepusha nayo ni yapi, rangi zipi za nguo unazotakiwa kuvaa, na pia utajua siku yako ya bahati. Kwa hivyo ukienda tofauti na nyota yako, mara nyingi lazima utapata tabu katika ulimwengu huu. Utafungua biashara itakufa, kila ukiajiriwa utafutwa, kila ukipata mpenzi anakutenda, kazini kila mtu anakuchukia. Lakini ukifuatilia nyota yako vizuri na kwa umakini zaidi, unaweza kujiepusha na mambo mengi yaliyokusudiwa kukudhuru. Biashara itanawiri, ndoa itadumu na mikosi itakuondokea. Ipo njia moja pekee ya kukuwezesha wewe mtazamaji kujua nyota yako ya kuzaliwa. Njia hii ni kutumia jina la mamako mzazi pamoja na jina lako la kwanza la kuzaliwa. Linatumika jina la mama sababu yeye ndiye anayejua babako halisi. Kwanza jumlisha herufi zote za jina lako la kwanza pamoja na jina la mamako la kwanza, alafu gawa kwa 12. Itakayobaki ndiyo namba ya nyota yako. Kwa mfano, ukijumlisha herufi za majina yenu upate 68. Ukigawa kwa 12, jibu ni 5 na itabaki 8. Hiyo 8 ndiyo namba ya nyota yako. Najua utajiuliza jumla ya majina tunapataje? Iko hivi, katika mfumo wa alfabeti tunazo herufi 26. Sasa A ni 1, B ni 2, C ni 3 na Z ni 26. Kwa mfano wewe unaitwa Neema, hapo utapata 14 jumlisha 5 jumlisha 5 jumlisha 13 jumlisha 1, utapata 38. Mama yako mzazi anaitwa Ana, hapo utapata 1, alafu jumlisha na 14, jumlisha tena 14, jumlisha 1, utapata 30. Kwa hiyo 38 ukijumlisha na 30 utapata 68. Sasa swali la mwisho unalopaswa kujiuliza, katika 68 kuna 12 ngapi? Ambapo utapata 5 na kubakia 8. Sasa hiyo 8 ndiyo namba ya nyota yako. Baada ya hapo unakwenda kwenye orodha ya 12 za nyota, kila moja kwa namba yake. Yani ikibaki moja ni nyota ya punda, ikibaki 2 ni nyota ya ng'ombe, ikibaki 3 ni nyota ya pacha, ikibaki 4 ni kaa, ikibaki 5 ni simba, ikibaki 6 ni mashuke, ikibaki 7 ni mizani, ikibaki 8 ni inge, ikibaki 9 ni mshale, ikibaki 10 ni mbuzi, ikibaki 11 ni nyota ya ndoo na 12 ni nyota ya samaki. Kulingana na mpangilio huu, basi nyota ya Neema ni inge. Kumbuka hapa hutumika jina la kwanza la kuzaliwa, yale mengine hayafai. Hata kama